Habari za muda huu mabibi na mabwana. Kama ilivyo ada, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ipo katika mwendelezo wa kutoa vipindi mbalimbali juu ya masuala ya usalama barabarani. Leo tunaendelea kuangalizia maeneo ya makutano ya njia, ambapo ni sehemu mashuhuri barabarani pale ambapo vyombo vya moto au vyombo vya usafiri kuanzia viwili au vitatu hukutana kwa wakati mmoja. Wakati mwingine sehemu hii huwa ina changamoto mbalimbali kama vile msongamano barabarani, ajali barabarani, lakini kusababisha pia foleni isiyokuwa ya msingi sana. Haya yote huwa yanasababishwa na hulka za madereva wenyewe, lakini hulka hizi pia wakati mwingine zinaambatana na wale madereva ambao tunasema ni madereva watukutu ambao wanaacha kuishi katika taaluma yao, kwa sababu tunasema udereva ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Madereva baada ya kuhitimu masomo yao wanashauriwa waendelee kuishi katika zile ethics za taaluma yao, kwa maana kufuata taratibu zote barabarani. Hivyo Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani imekuandalia dondoo mbili tatu ambazo zitakuelekeza au kuenda kutatua changamoto hii kwenye makutano ya njia barabarani. Hivyo makutano ya njia barabarani unaweza kuangalia katika aina kubwa mbili. Kuna makutano yaliyo hai na makutano yaliyokufa, yaani yasiyo hai. Makutano yaliyo hai maana yake ni yale makutano ambayo unaweza kuona au kuonekana pande zote. Makutano yaliyokufa ni aina ya makutano ambayo ni vigumu wakati mwingine kuonekana upande mmoja. Lakini makutano yote hayo huwa yanapitiwa na hali tofauti. Yapo makutano ambayo yanaongozwa na alama za barabarani, lakini yapo makutano ambayo yanaongozwa na taa za barabarani, lakini yapo makutano ambayo hayaongozwi na chochote kile. Kuna makutano haya au aina hizi za makutano, makutano yaliyo hai na makutano yaliyokufa, nayo pia yenyewe yanapitiwa na aina tofauti. Kuna makutano aina ya X barabarani, lakini kuna makutano aina ya Y barabarani. Pia yako makutano ambayo ni aina ya mzunguko, yamezoeleka kuitwa ni roundabout. Lakini pia yapo makutano ambayo ni ya mshazari barabarani, yapo makutano mbalimbali barabarani. Makutano haya kimsingi, aina zote hizi za makutano ya njia tunashauriwa au inaelekezwa kanuni ndogo barabarani ambayo inatakiwa ifuatwe ili kuondoa huu msongamano barabarani, ambayo ni kutoa kipaumbele kwa anayekuja kulia kwako bila kujali upo makutano yepi. Ikiwa makutano haya yanaongozwa na taa za barabarani, maana yake hapo hakuna sababu yoyote ya kuleta msongamano, tutafuata taa. Lakini pale ambapo makutano hayo yatakuwa hayaongozwi na taa barabarani, maana yake tutatumia kanuni hii ya kutoa kipaumbele kwa aliye kulia kwako, ambapo tunaona changamoto wakati mwingine kwenye makutano aina ya mzunguko huwa yanaleta shida na yanaleta mkanganyiko wa foleni barabarani, lakini pia husababisha ajali. Hii ni kwa sababu ya madereva kuacha kufuata zile kanuni za msingi. Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani kupitia sheria namba 7 ya mwaka 2003, sheria ya usafiri, kifungu namba 114. Kifungu hichi kinaeleza bayana kwamba madereva kufuata kanuni zitakazowekwa, ambapo kila dereva wa chombo ataangalia kanuni zote ambazo zinatakiwa kufuatwa na madereva kama zinavyoweza kuwekwa. Kushindwa kufuata kanuni hizo maana yake ni kusababisha msongamano na kuleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Hivyo kupitia kifungu hicho cha 114, manake mwongozo thabiti ambao unapatikana ndani ya makutano ya njia ni kutoa kipaumbele kwa aliyekulia kwako. Lakini ndugu dereva, unapoingia kwenye makutano ya barabara, maana yake fahamu ya kwamba barabara zetu zina laini mbili, yaani njia mbili, njia ya kushoto na njia ya kulia. Wakati unaelekea kwenye makutano ya njia, maana yake utaona alama ya barabarani ambayo itakuongoza, ama itakuwa ni alama ya pembe tatu au itakuwa ni alama ambayo imo ndani ya duara, ikiwa ndani ya duara ya rangi ya buluu au pembe tatu, alama zile ambazo tunasema ni alama za onyo au tahadhari. Maana yake maeneo ya mjini alama hizi utaziona kuanzia mita 30 mpaka 50 mpaka kwenye tukio.
Kwa hiyo pale ambapo unaona alama ya barabarani ambayo inakwambia mbele kuna onyo au tahadhari, mbele kuna makutano ya njia ama ya makutano aina ya mzunguko au makutano aina ya Y au makutano aina ya X, kama ambavyo tumetangulia kuona aina mbalimbali. Maanake pale ambapo kuna mlingoti wa alama ndiyo pale unatakiwa kuweza kutoa ishara ya uelekeo. Hivyo kwa kama unakwenda kulia mwa barabara, manake utawasha indicator ya kulia na utaangalia usalama kwa wanaokuja nyuma yako ili kuweza kukaa laini.